Naam, ni kusalimu mtazamaji unatazama mahali popote pale, karibu sana kuweza kusikiliza mazungumzo haya mafupi ambayo ni katika shamra shamra za kuelekea hii miaka 50 ya Habari Maalum Media. Tunajua kwamba hivi karibuni Habari Maalum Media itaenda kuadhimisha jubilei ya miaka 50 itakayofanyika pale Arusha katika viwanja vya Habari Maalum Ngaramtoni. Na siku ya leo kwa neema ya kipekee sana Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuzungumza na askofu mkuu wa kanisa la FPCT nchini Tanzania, na si mwingine ni Baba Askofu Stephen Mulenga. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza naye walau mawili matatu kujua ni kipi hasa ambacho yeye kama kiongozi, yeye kama mbeba maono hivi sasa anatarajia kwenye hii miaka 50 ambayo inaenda kuadhimishwa hivi karibuni itakuwa ni kitu bora zaidi. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu sana.
Tunafurahi na kwangu tunaona ni nafasi ya kipekee kupata fursa ya kuzungumza na wewe kuelekea kwenye miaka hii 50 ya Habari Maalum.
Ndio.
Naam, tumekuwa tuna mambo mengi kuelekea kuadhimisha miaka hii 50. Shamra shamra ni nyingi kweli kweli. Na moja ya kitu ambacho nimekuwa nakiangalia kwa undani zaidi, wanasema kila zama na kitabu chake. Wewe umekuja kwenye zama hizi ambazo umekuja na kitabu kingine ambacho kila mtu anatamani kukisoma ukurasa baada ya ukurasa. Kabla ya kuzungumzia zaidi kiundani kwenye lile ambalo unatamani ungemweleza mtazamaji anayetazama hivi sasa, ungejitambulisha pengine akasikia walau sauti yako kwa undani zaidi kwamba na karibu.
Asante. Na kama mtangazaji ulivyosema, mimi kwa neema sasa ndio askofu mkuu wa kanisa la FPCT na kwa mfumo au utaratibu tulionao baada ya kuingia madarakani ninamshukuru Mungu kabisa kwamba unachukua hatua moja kutoka nyingine. Kwa hiyo nilipoingia madarakani nimekuta habari maalum, redio habari maalum na hiyo imekuwa msingi mzuri na mwema sana. Na kutokea hapo sasa ndio kaja na mpango ambao binafsi na mimi niliona wa kuchochea mambo ambao ulikuwa na kifupi cha 4U. Kama muda utaniruhusu sana naweza nikafafanua.
Sawa sawa. Tukizungumzia kila zama na kitabu chake, kwenye zama hizi tunafahamu kama taasisi ina vitu vingi ambayo inafanya. Kwenye uongozi wako tumeona taasisi nyingi zinaimarika. Ni nini hasa siri ambayo iko hapa kwenye hiki kitabu ambacho tunakisoma hivi sasa?
Siri kubwa ni muhimizo wa yale ambayo tunataka tufanye. Kwa sababu tumekuta yako mambo ambayo sisi kama kanisa la FPCT tunayo. Kwa hiyo ilileta muhimizo wa kutaka tufike kule tunakotaka kwenda. Yaani jumla ya mambo yetu yote yanachangia katika umisheni na uinjilisti. Sasa mafanikio makubwa yametokana na msingi wa uadilifu na uaminifu.
Oh, yeah.
Na kwa sababu misingi mizuri ilishawekwa tangu mwanzo, kwa hiyo tukasimamia kutoka hapo au nikasimamia kutoka hapo ili tuwe na kituo chetu kizuri, basi watendaji wawe katika uadilifu na uaminifu, wakijua kwamba wanafanya kusudi la Injili la umisheni.
Kitabu hiki tayari tunakisoma hivi sasa na wewe ndo mwandishi tunasema kwa sehemu kubwa, wino mkubwa unatoka kwako. Sasa pengine una matamanio kwenye hii miaka 50 ya Habari Maalum Media, kuna vitu unatamani bado viendelee kufanyika, lakini kwenye ile siku ya maadhimisho kuna kitu kikubwa ambacho unatamani kifanyike. Ni nini hasa pengine ungetamani kifanyike ile siku?
Ya moja kitu kikubwa ambacho ningetamani kifanyike hasa kwanza ni kujua tuna wajibu. Katika mpango wa 4U kuna wajibu, yani kuwajibika na kuwajibishwa. Sasa kuna yale mambo ya wajibu kwa kituo chetu hiki cha Radio Habari Maalum TV. Kwa hiyo natamani tu tuna wajibu wa kufanya jambo ambalo litaonyesha sisi wenyewe tunathamini ile kazi hasa kwa siku ile ya tukio. Tuwajibike. Mawajibu yako mengi, unaweza mkawajibika kwa kuombea, lakini kwa kuwajibika kwa kutoa, kujitolea ili kuweza kufanya shughuli ziweze kwenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwenye huu uongozi wako, naamini kwamba kama ulivyosema kwamba kuna ambayo ulikuta na unatamani yaendelee kuwa vyema zaidi. Sio kwamba tu miaka hii ya 50 kwamba umeanzia hapa, ulikuwa kwenye baadhi ya nyadhifa huku nyuma na ukawa unaona namna ambavyo Habari Maalum Media inaendelea mpaka miaka 10, pengine 20, 30, 40, hivi leo ni 50. Una kitu gani ambacho unakifahamu kama Habari Maalum Media inajivunia kwenye miaka hii 50?
Ya, Habari Maalum Media, kitu ambacho kwa kweli tunajivunia hasa niseme, kwanza kuendelea kuimarika.
Oh yeah.
Redio nyingi sana zinaanza alafu zinafika njiani zinashindwa. Umri wa miaka 50 na kitu bado kinaendelea, hiyo ni jambo la kujivunia kabisa.
Okay.
Kabisa, tunasema asante Mungu kutusaidia, na hiyo inatokana na misingi mizuri ambayo tulikuta imejengwa.
Okay.
Ya, hilo ni moja kabisa la kujivunia.
Okay.
Na pili pia redio Habari Maalum Media inawafikia watu wengi na imewafikia watu wengi. Jambo lingine la kujivunia ni wale ambao Mungu amewaokoa kupitia hii media yetu ya redio Habari Maalum.
Okay.
Yeah.
Kwenye kumbukumbu zako pengine kuna vitu vizuri ambavyo unavikumbuka kwenye hii miaka 50 ambayo huwezi kuvisahau?
Ya vitu ambavyo navikumbuka vizuri, redio hii imeinua wachungaji wengi.
Wow.
Wameshiriki sana kupeleka jumbe kwenda kuhubiri pale.
Okay.
Na shuhuda mbalimbali zimegusa mioyo ya watu wengi. Na kitu kizuri ambacho nakikumbuka na nakipenda mpaka sasa, Injili inamfikia mtu bila gharama kubwa ya kumsumbua. Yaani mtu anasikiliza mwenyewe akiwa nyumbani kwake, ndani ya gari.
Okay. Okay.
Hicho ni kitu cha kujivunia kikubwa sana.
Oh, wow. Kama kanisa sasa kwenye hii miaka 50 ambayo tunaenda kuiadhimisha na safari bado inaendelea, kanisa linachukua wajibu gani kuhakikisha kwamba linatumia hili jukwaa vizuri kuwafikia watu wengi zaidi?
Kwanza nashukuru na napenda pia sisi kanisa tutambue ni chombo chetu.
Oh, yeah.
Mungu ameshatupa hii nafasi ambayo inapaswa kila mtu ajue ile neema na kibali na kipawa ambacho Mungu amempatia.
Okay.
Hii ni nafasi yake, ni jukwaa la wazi. Haliko kwenda kulitafuta nje ya kanisa. Sasa tunalo kanisani kwetu.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni chombo ambacho tungeweza kukitumia vizuri, ingekuwa ni baraka kubwa sana. Na ni baraka kubwa mpaka sasa hivi.
Okay.
Ya.
Ukipewa nafasi ya kuzungumza na wachungaji, watumishi ndani ya kanisa, kuwaeleza umuhimu wa kutumia hiki chombo kuwafikia watu wengi zaidi, ungewaambia nini pengine?
Kwanza ningewaambia kama vile Bwana Yesu alivyosema, hakuna mtu anayewasha taa alafu anaiweka chini ya pishi.
Okay.
Kama Mungu amekupa neema, amekupa kibali, kisiishie kwenye mipaka ya FPCT. Ndio maana Mungu ametupa jukwaa hili. Kwa hiyo wachungaji waamke.
Okay.
Mara nyingine wametumia wachungaji wa madhehebu ambao sio ya kwetu, na hilo sio mbaya, lakini hasa wa nyumbani, hii ni nafasi yao. Kuna mahali ambapo Biblia inasema saidia watu wengi, lakini hasa jamii ya waaminio.
Okay.
Ya.
Huoni kwamba kuna baadhi ya wachungaji wanaona kwamba pengine kutumia mitandao hii ama hizi media ni usasa sana, kwa hiyo kama wanajipoteza huko, hawataki kujiingiza huko. Unaweza ukawaeleza walau kwa ufupi umuhimu wa kutumia media na ili kuweza kutenda huduma vyema?
Kwa kweli ni kuchelewa kiufahamu tu. Ni kuchelewa tu kiufahamu. Dunia imeenda mbele sana.
Okay.
Na mwanzilishi wa media wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Sasa ukishindwa kuelewa wewe mchungaji, kwa kweli unajichelewesha kabisa.
Okay.
Huu ndio wakati wa kutumia, kwa sababu kubali kataa, itafika wakati hutakuwa na namna nyingine zote.
Oh,
Njia ya media ni njia ambazo watu wanafikiwa kirahisi sana.
okay.
Ya, kwa hiyo ukielewa na ukazinduka, unaweza ukafanya huduma vizuri sana kupitia media.
Oh, wow. Kwenye miaka sasa hii 50, kama taasisi, kama kanisa, kuna mkakati gani ambao mmeuandaa ama utaandaliwa labda pengine baada ya maadhimisho kuhakikisha kwamba Habari Maalum Media inainuka zaidi, tukizungumzia Habari Maalum Radio na Habari Maalum TV, upatikanaji wake ukapatikana kwa ubora zaidi kuliko ambavyo unapatikana hivi sasa?
Kwa kweli tunao mkakati na hilo ni jambo linalonisukuma sana. Yaani kama kuna kitu ungegusa moyo wangu Ni kutaka kuona redio yetu hii isiishie Arusha tu wala isiishie Manyara. Nadhani kama Mungu atatupa neema, haitazidi miaka 2 tutakuwa tumefika nusu ya mikoa ya Tanzania. Huo ni mkakati ambao tuko nao. Na inawezekana kabisa, yani inawezekana kupitia Wakristo tulio nao wakishajitambua na kukubali, huo uwezo ni mrahisi kabisa. Lakini pia wafadhili wakijua na wanalijua hili, inawezekana kabisa. Na pia hiyo ndio ilisababisha na kuchochea sasa tukawa na Habari Maalum TV. Tukawa na Habari Maalum TV. Na hivi vitu vyote vikikaa vizuri katika mpango tulionao itakuwa ni rahisi. Habari Maalum Media inaweza ikapita moja kwa moja kutumia Habari Maalum TV. Na mpango tulionao ni kuongeza vifaa vya kutosha na kuboresha masilahi ya watendakazi na uongozi wa kusimamia hayo mambo ili tutoke hapo tulipo sasa hivi. Sasa hivi tunaonekana hasa kwenye Habari Maalum TV, tuko kwenye other channel kwa kupitia Azam TV, Star Times, lakini tunataka tutoke huko sasa tutumie channel zote. Na mimi imani yangu kama Mungu ananipa uhai, nadhani hatutamaliza 2025 tutakuwa tuko ndani ya dunia yote sasa. Yeah.
Pengine tunaweza tukaondoka sasa kwenye hivi visimbuzi kama Azam peke yake, Star Times peke yake, tukaenda kwenye vingine.
Yeah, kabisa.
Habari Maalum TV.
Kabisa. Kabisa.
Sawa sawa.
Huko tutakokwenda.
Kuelekea sasa miaka 50 jubilee hii, wewe ni mgeni rasmi pale kwenye maadhimisho, la kumwambia yule ambaye anatizama ama anatarajia kuhudhuria maadhimisho haya, atarajie nini kikubwa, na neno lako la mwisho kwake ni lipi?
Neno langu la kwanza au neno langu la mwisho ni kuambia watazamie kuona matokeo makubwa ya Habari Maalum Media ilivyofanya kazi. Na pia tutakuwa na waasisi. Tunategemea kabisa kama Mungu atatoa neema na kibali, muasisi wa Habari Maalum Media atakuwepo na anaweza akatueleza yale maono yake yalikuwaje. Na yeye aliachia mahali fulani, ametufikishia mahali fulani, na sisi tuliopo hapa sasa tunataka tusogeze mahali fulani. Kwa hiyo watu watazamie mambo makubwa siku ile ya kilele chetu cha miaka 50 ya Habari Maalum Media. Kuna mambo mbalimbali tutawaonyesha na kuonyesha vile ambavyo tunataka kusonga mbele. Na imekuwa baraka kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Nadhani Habari Maalum Media kama sio redio ya pili au ya tatu baada ya redio Tanzania. Kwa hiyo wanatakiwa waelewe hiyo, watarajie kusikia maneno kama hayo na mambo kama hayo. FPCT sio mashine ndogo. FPCT mashine kubwa, Kabisa kabisa.
Mashine kubwa.
Ya, kabisa.
Mimi nikushukuru sana Askofu, pengine una la kuaga sasa, uweze kuzungumza na huyo anayetizama kwa kumwaga tu.
Ya, mtazamaji unayetazama na kuomba utarajie mambo makubwa sana, hasa watu wanaotokea mjini Arusha na viunga vyake. Tafadhali tunawakaribisha kwenye maadhimisho haya ya Habari Maalum Media pamoja pia na Habari Maalum TV. Mnaweza mkaona maendeleo ya kanisa la FPCT. Na mimi ningekushawishi kwa kweli, wewe ambao unasikia kila mara, ungana na sisi, ungana na sisi kiroho, ungana na sisi kimwili, na pia kwa kadiri ambavyo unasikia moyoni mwako kusupport kazi hii. Hii ni ya baraka sana sana. Nimeona nchi mbalimbali, hata kama yeye sio muamini wa nchi ile, lakini anapogundua jambo hili linawafikia watu wengi, huwa anakuwa tayari kuchangia, anakuwa tayari kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kutakuwa na mambo makubwa sana. Habari Maalum, mashine kubwa kupitia FPCT. Karibu sana.
Mimi nimeondoka na hii askofu kwamba FPCT ni mashine kubwa,
Mashine kubwa kabisa, kabisa, kabisa.
Asante sana, nikushukuru, Nikutakie majukumu mema na muda mwema.
Asante. Asante sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, huyo ni askofu mkuu wa makanisa ya FPCT nchini Tanzania, na si mwingine ni Askofu Stephen Mulenga akitueleza kinagaubaga yale ambayo pengine tutarajie kwenye miaka hii 50 ya Habari Maalum Media. Amejibu maswali kadha wa kadha, najua bado una mengi unatamani kujua, moyo wako una kiu na shauku kubwa ya kutamani kujua mengi ambayo yatakuwepo kwenye hii miaka 50. Kama umepata basi mwaliko, usikae.
Kawia ama usichelee, tunasema kwa lugha nyingine kwamba inakupasa kuwepo katika viunga vile vya pale Ngaramtoni jijini Arusha kuweza kushuhudia shamra shamra hizi ambazo zitakuwa zikiendelea kwa muda wote huu. Lakini endelea kufuatilia tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo ya Habari Maalum TV, Habari Maalum FM na Habari Maalum Media kwa ujumla. Utaona updates na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuelekea kwenye kuadhimisha miaka hii ya 50 ya Habari Maalum Media. Jina langu mimi naitwa Ayo PhD, ni kushukuru sana kwa kutazama kwa muda wote huu. Panapo majaliwa, mimi nasema tu tukutane viungani na sio kwingine, ni uko mjini Ngaramtoni, Arusha.